Lakini hiyo miaka 19 umefanya mengi sana, Julius.
Nimefanya maajabu. Yeah,
Yani yamepita umri wako.
yeah, true.
Ehe, sasa karibu. Haya, jiintroduce, ni muhimu sana we mwenyewe kusema Julius Tamre ni nani, anatoka wapi, alafu tuendelee.
Okay. First of all, naitwa Julius Opiyo Oduor. Tamre ni jina familia ya babangu. Yeah.
Tamre ni jina, oh, ile si nickname.
Yeah, ni jina ya familia. Yeah.
Ah,
Ya mzazi, yeah.
Haya,
Na mimi ndo founder na CEO wa Mashinani League. Yeah, true.
Oh, CEO Mashinani Liga. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani Ushago ama oh, Nairobi.
Hapa Nairobi.
Nairobi mimi ni mkaaji wa Ngomongo, Korogocho Ward.
Oh, Korogocho.
Yeah,
Tushasikia hapo huko mahali kunaitwa Korogocho.
true.
Aha, kwa hivyo umezaliwa pale?
Yeah, mi nimezaliwa Ngomongo, nimegrow Ngomongo na shughuli yangu yote nafanya Ngomongo.
Ehe. Ngomongo, pale ndio mtaa yani, mtu akikutaka Julius anakupata pale.
Yeah, ananipata pale.
Ah, ni vizuri sana kuzungumza na mtu kutoka kule Korogocho.
Kweli.
Kuna rafiki yangu anaitwa Sevia Saka, ananiambia kwamba Cynthy Cynthy amsalimie sana huyo.
Eh, eh,
Anasema huwa anapita karibu kila siku kwenda Dandora.
niko hapa nimepokea salamu.
Sasa sijui maisha yalikuwa vipi wakati ukikua, especially katika hayo maeneo wanaita maeneo ya mtaa, sio?
Mm. Yeah, true.
Majumba ya mabanda.
Mm.
Maisha yalikuwa vipi, labda utuelezee mpaka ndio huu umri umefika, Julius.
Okay, maisha haijakuwa rahisi kustay mtaa ama naweza sema Korogocho kwa sababu slum venye wasee na wanajua tu ikuwangi rahisi, like maisha pale ni ngumu from kukula, kuishi, kustay na watu, so lazima ukuwe ni mtu uko na ile roho ngumu ya kustay mahali pale.
Yes. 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 Yeah.
So mi nimekuwa nikistruggle hata from kusoma, ilikuwa 2010, tukihama Dandora tukikuja Ngomongo.
Yes. Ngomongo,
Hiyo time na familia yetu pia tuko wengi, karibu watoto wanane, watoto wanane na mde mmoja,
Mkoka umezaliwa watoto wangapi? Ni wengi. Vijana ni wanane.
wasaba,
Oh, vijana saba na dem moja. Huyo dem anaringa sana bwana.
wasaba na mde mmoja kabisa kabisa.
Maanake ana watu ambao wanamprotect.
So unaona hiyo hali kila mtu anapambana hali yake pia, kifamilia hatukuwa na ile uwezo.
Baba na mama pale walikuwa wanafanya kazi?
Kazi mzae alikuwa anafanya na pia kuwa ile poa, ye hufanya kushona kiatu. So unaona kuna time atapata na time atakosa.
Oh. Saa hizi ndio wanapata, manake watoto ni back to school. Lakini baada ya back to school sasa tena unarudi zero.
Yeah. Yeah, maziwa imekatika hivyo.
Imekatika.
Yeah. So ilikuwa tricky. Hata kwenda shule mimi nilianza shule late ya kwa sababu brother yangu mkubwa alikuwa anasoma.
Kwa hivyo alikuwa ni ile ya kumpisha kwanza.
Huyu akimaliza, like ilikuwa stage ilikuwa tunafuatana si wote kusoma, like ni kama mi nikiwa class 1 huyu mwingine 2, like inasonga hivi.
Hivyo kwa sababu mlizaliwa mkifatana.
Yeah.
Yes.
True. So ilikuwa tricky kidogo tukahama hiyo Dandora kuja mtaa, hiyo Ngomongo pale sasa inaita mtaa.
Na Ngomongo kuko vipi ukilinganisha na huko Korogocho? Ni mahali sawa ama Ngomongo kumeimprove kidogo?
Okay, Ngomongo iko ndani ya Korogocho.
Ah, Ngomongo iko ndani ya Korogocho.
Yeah. Yeah, ni kama village tu ndani ya Korogocho.
Ah.
So Korogocho ndo ward.
Okay, yes.
So venye tulifika pale mimi nilijua tumetoka kwa maisha maybe mbaya tunarudi kwa maisha poa.
Aha. Kweli.
But haikuwa hivyo venye nadhania. Like ilikuwa tricky zaidi cause tulienda tukaenda saa kwa nyumba ya mabati na tulikuwa tumetoka kwa nyumba ya mawe. So inamaanisha venye maisha.
Oh, ulikuwa